Hujambo na karibu tena mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. William Samoei Ruto ameelezea vile ambavyo aliweza kukabiliana na Francis Ogolla pale mwaka wa 2022 tarehe 15 Agosti, wakati Francis Ogolla akiwa na wenzake walijaribu kuoverturn ule ushindi wake William Samoei Ruto. Na Ruto akizungumza siku ya leo amesema kwamba all recommendations and advice I got on the next Chief of Defense Forces did not include General Ogolla's name. Unfortunately, but he was a military officer with a distinguished career. I had cautiously decided that we will take a different trajectory where merit, professionalism, and competence must come before ethnicity. After that meeting, I went home and reflected on what General Ogolla had told me. I thought of my own story and episode at the ICC in Hague where circumstances had conspired and I was there. I made up my mind that General Ogolla deserved to be the Chief of Defense Forces of Kenya. General Ogolla was the best that we could get. There was only one problem. The events of August 15, 2022 at the Bomas of Kenya. I asked General Francis Ogolla for a meeting. When we concluded that meeting, General Ogolla told me, "Mr. President, I have no defense. What happened was wrong. You have three choices. Send me to the court martial, have me retire or forgive me." Kwa hivyo mtazamaji wangu, hayo ndio maneno ambayo William Samoei Ruto ameweza kuyazungumza siku ya leo pale ambapo alikuwa anampea heshima zake za mwisho mwenda zake Francis Ogolla. Na mtazamaji, nakukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.